Ukiona hawa ndo majike ambao nimeweza kuwatumia. Hawa tayari nimeshawakamua mayai. Huyu ndo jike.
Usiwaadhibu.
Hatuwezi kuadhibu. Nimeshakamua mayai tayari.
Mm.
Ah, ndio mayai hayo.
Haya ndo mayai. Sema haya sasa wakati unakamua damu ikishaanza kutoka inabidi umwache.
Okay.
Ndio. Huyu ndo jike. Haya ni mayai yamebaki, lakini unaona yanavotoka yanatoka na damu.
Okay.
Yeah.
Ukishakamua mayai ufanyaje?
Kisha kamua mayai.
Haya
Haya ndo mayai tayari. Huyu hapa ndo dume. Kwa njia unafanya mimi ni unafanya kuchana tu. Hapa nimemchana ili kuweza kutoa mbegu zake za kiume. Nimechana hapa nikatoa. Sasa zile mbegu nazozipata ndio nakuja kuchanganya na mayai ya hawa. Natumia kibakuli kile ndo nachanganya mayai, kisha changanya ndo sasa pale ndo nakuja kutotolesha.
Baada ya muda gani unategemea utatoa?
Kwa sababu kutotoa kwa haya mayai yanahitaji joto. Mara nyingi siku moja mpaka siku 3 Yanakuwa tayari.
Yanakuwa tayari.
Kwa sababu kama hapa nina hii mashine, kwa sababu kwa hali ya hewa iliyoko Bukoba ni unavyojua ni baridi tofauti na mikoa kama Pwani.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo hii ni inaitwa thermostat. Hii hapa inanisaidia kucontrol joto la maji.
Okay.
Lina control kuanzia temperature ya 17, 15 mpaka 32. Kwa hiyo hii pia inasaidia mayai yaweze kutotoa haraka sana. Ni ndani ya masaa 24. Kwa mfano hapa leo nimeyarutubisha mayai mnamo mida ya saa 4:30.
Okay.
Kwa hiyo mategemeo yangu ilikuwa kama umeme utakaporudi na nikaacha kifaa ikafanya kazi masaa 24. Maana kufikia asubuhi Tayari utaona vifaranga vinaanza kunanili kucheza.
Kesho. Okay.
Na hii neti ninayotumia hapa inatumika kama kishikizio cha mayai. Haya ni mayai juu. Kisha mwaga hapa, japo kuna mengine yameshuka chini, kwenda chini. Sasa kifaranga kinavotoka kinakuwa kidogo sana, kinapita katika haya matundu kinashuka chini. Hii mashine inaitwa aerator, ambapo hii huu waya tunauita kama air tube, au hili hapo tunaita hili ni jiwe. Ambapo hili jiwe lina vitundu vidogo vidogo vya kupitisha hewa. Hii mashine inapokuwa inafanya kazi inapitisha hewa ambayo hiyo hewa itaenda moja kwa moja katika hii mashine na itasababisha maji haya, ile maji inakuwa inatoa kama bubbles, tunaita bubbles. Sasa zile bubbles zinasaidia nini? Hao vifaranga wakiwa wadogo wanahitaji hewa ya oksijeni ambayo inawasaidia katika upumuaji na ukuaji. Kwa sababu kinapozaliwa hapa, kinapotoka, yani mifumo yote inakuwa bado.
Okay.
Mfumo wa upumuaji, kuhisi, yani kuhisi chakula, yani kila kitu kinakuwa bado. Kwa hiyo mashine inapokuwa inafanya kazi inaweza kusaidia kila kitu kinafanya kazi vizuri.
Baada ya muda gani vifaranga vinakuwa tayari kwenda Au kwa mahitaji ya hatua inayofuata?
Kwenda sokoni? Kwa hatua inayofuata.
Unachukua muda gani kwa wapi kupeleka sokoni?
Kabla hujapeleka sokoni, kwanza wakishatoka inachukua siku 7. Inachukua baada ya siku 4 mimi ndo naanza kuwalisha chakula. Siku 4 na baada ya hapo kuendelea na walisha chakula. Na kwa mtu ambaye anaenda shambani kupanda, inamchukua kama hiki kifaranga kimelishwa vizuri, kimeweza kutunzwa vizuri kila kitu. Kitaweza kumchukua ndani ya wiki 6 kwa mtu anaenda kupanda shambani. Kwa maana yake kufuga, yani kama mimi vile ninavyoenda kwa yule mfugaji naenda kununua wazazi wake.
Lakini soko lako kubwa si kwenye vile nani?
Ndio, target yangu kubwa ndo hao
Hizo nani za kwa ajili ya chambo.
Ndio. Kwa ajili ya chambo. Sasa bananili baada ya chambo pale inachukua ndani ya miezi 2 mpaka wiki 9 Kupata chambo tayari.
Kupata chambo. Na unaweka wapi sasa hao?
Hawa wakishakuwa, japo mwanzo ndo nilikuwa na wanawafugia kwenye haya mabeseni kwa sababu ndo ninaanza kidogo kidogo najichanga.
Wiki 2 mpaka wiki hizo mpaka
Lakini nanili kuna vifaa natakiwa ni seti nje, yale mabwawa yanayohamishika. Unajengea afu unaweka kama tunaita pond liner. Kwa hiyo unawakuzia mle. Ndio kitu kinachofanyika.
Kwa sababu una oda gani?
Oda nilionayo ni kwa huyu mteja wangu anaenda kuchukua wazazi. Kwanza yeye anahitaji vifaranga 2500.
Vya nini anataka, vya kufuga au vya kuchama?
Yeye anahitaji kama kufuga.
Kufuga.
Lakini pia nina mvuvi mmoja yupo kwenda wa Bugabo. Yeye ahadi yake ni kwamba nikizalisha tu nisimuzie mtu mwingine. Kila kitu kiwe cha kwake.
Kwa hapo ndio kupata kiasi gani cha vifaranga?
Vifaranga yaani kwa hivi kwa kuangalia rough yako wanaweza kuwa kama 7,000.
Rough ya idea Na wataweza kusustain wiki zote watakuwa 7 7,000 watafika?
Hapana.
Watapungua.
Yaani huwa hawakui 100%.
Hata mayai yapo hapa lakini sio 100% yatatotolewa.
Yeah.
Kwa kitakacho, yani unakuta labda mortality, yani kile kiwango cha kifo inakuwa kama 20%, alafu survival rate inakuwa 80%.
Nini tufanye? Nini tukusaidie nini kama
Kwangu mimi cha kunisaidia, changamoto kubwa ya hapa, yaani ambayo inanipatisha loss mpaka nachanganyikiwa, yani nasema sijui niache nifanye umeme.
Umeme.
Changamoto kubwa ni umeme.
Kwa hiyo usifikirie kuna generator ndogo.
Generator ndogo nilikuwa nawaza ni alternative, kwa sababu hata kifaa changu hiki kinatumia volti 220 mpaka 40, kiasi kwamba hata sola inaweza ikafanya kazi. Na changamoto nyingine ni sijapata vifaa vya kuweza kununua nikaseti nje, maanake hapa ndani nafanya kuwatotolesha, lakini baada ya hapa natakiwa niwatoe nje niwaweke.
Na kwa nini unafanya peke yako?
Unapotaka kufanya kitu lazima muwe na ile vision yenu iwe moja. Na swala la kufungua, unaweza kufungua kikundi mkafanya, lakini kama vision sio moja inakuwa ni changamoto pia. Mtu hataki pale kuanzia chini, anataka baada ya mafanikio ndo aje.
Suppose mimi nikakutafutia vijana watatu na tukakuwezesha wewe, labda tukupe kama shilingi labda milioni 4 hivi tukuwezeshe, inatosha kabisa ile kwamba kutengeneza ile movable pond ile, unaelewa?
Ndio. Ndio. Yaani inatosha sana. Ningekuwa nimeshatoka kabisa, lakini ile starting point zaidi.
Alafu tukakuwezesha na tukawa tunakumonita. Mimi natafuta afisa uvuvi wa kwangu naenda kuwa nashiriki hapa, sawa, kwa sababu sisi tunataka tu transfer hii knowledge, unaona nini, na itatusaidia hata kupunguza ile tunaita nini, ile lishe, kuongeza lishe, kwa sababu kuna tofauti ya nani, na badala ya kukaa hapa kama tatizo ni hapa, tukakuweka hata karibia na ofisini kwetu pale, ukakaa pale ukafanya hiyo nani yako, tukawa tuna monitor, lakini hii product inakuwa ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu hapa uko kwa mtu.
Ndio. Ndio. Kweli. Na ndio kitu cha muhimu. Ndio. Ndio. Ni kitu cha muhimu. Ndio.
Sasa sustainability ya huyu mtu hatujui kama ataona kwamba utaendelea kuwepo hapa, eh?
Unaweza kuendelea, ni kweli. Ni kweli.
Yaani tukakuweka sehemu ambapo ni nzuri, ukakaa, baada ya kumaliza ule muda ikawa ni kama pilot study, na wewe ukawa pioneer wa hiyo pilot study, eh.
Ndio. Ni kitu nzuri sana. Ndio.
Lakini kuna jambo moja ambalo hilo la kumueleza kijana, wasiwasi wangu ni kwamba hii ni idea, ni idea ya kwake.
Ndio.
Si ndio yeye atakuwa ndio kiongozi wa hiyo idea?
Sasa sasa unajua vijana wengine lazima wawe kama ni kuandika, tuanze kusema kwenda profession.
Eh,
Ni kweli.
Kama wewe una kama ni hisa kiasi gani.
eh,
Na kuanza kupata mafanikio, watu wale kuja nyuma wakaanza kutaka pasenti bana, itajulikana ile imepatikana milioni 1 faida bana. Hapa tunagawana pato. Kwa hiyo tumetaka tufanye kazi asaidie vijana wengine wakuwe pamoja, lakini pia alinde
Ndio.
Alinde ile nani intellectual ile nani property ya kwake,
maudhui alicho alinde maudhui yake. Kwa hiyo nafikiri jambo jema.
Ndio.
kwa sababu kama ni huku unakaa, hata namna ya kufika wengine ni shida, kwa sababu zaidi ya hapo wewe utakuwa umefanikiwa, wanaweza wakawa wanakuja watu wengine wanasoma kwako, unaona, wanajifunza hii, mtu anakwenda kupractice, then badala ya kusema tu kwamba unazalisha vifaranga, hata we kuwafundisha wale watu.
Ni kweli.
Mtu anafika hapa anatoa hata shilingi 3,000 elfu ngapi, unamfundisha, anakaa siku tatu ngapi?
Ni kweli. Na mimi ndo ilikuwa maono yangu mbeleni, kwa sababu baada ya kuanza kushajulikana ndo yalikuwa maono yangu kwa
Eh,
Anza kufundisha.
baadaye. Ndio. Unaanza unatoa semina kwa watu au kama kuna kikundi kinataka kufanya kinafanya. Wanapofeli wananiita nawasaidia.
Hii ni mara ya ngapi?
Hii mara nafanya ni kama mara ya 8 ya 9.
8 ya 9.
Lakini karibia production nilizofanya kama 6 zote zimefeli. Yaani wanatoka wanakuwa ya 7 ilifanikiwa wakachukuliwa.
Ya saba ilifanikiwa.
Lakini wale wengine ilikuwa ni changamoto ya umeme. Lakini umelala usiku unashtukia umeme, mashine imeshaacha kufanya kazi. Kwa asubuhi ni mwendo wa kufanya, unachukua ndoo jaba beseni zima unaenda kumwaga, ushapata hasara.
Swala msaidizi leo apate tu.
eh,
Kachukue tufanye mpango aichukue, mwanze taratibu wa kufanikisha.
eh, eh.
Kusema procedure za kuchukua tena wiki 2.
Naweza ikachukua
Alafu ipo hii nani tena ikafa. Wao wakapata hasara.
Maana yake na umeme hapa haijulikani unarudi
Tunafikiri